Serikali kupitia taasisi za umma zimeweza kufanya utafiti nzuri kujua uhalisia wa suala la ajira kwa vijana waliohitimu vyuo vikuu. Je, ni kwa namna gani sasa serikali inaweza kutumia utafiti huo ili kuweza kubaini hizo changamoto?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Moja, ni programu ya kukuza ujuzi inayolenga kuwapatia wafanyakazi na vijana maarifa na stadi za kazi ili waweze kuajirika na kujiajiri. Mbili ni mfuko wa maendeleo ya vijana unaolenga kuwapatia vijana mafunzo na mikopo nafuu ya kujiajiri.
Na umuhimu wa watu hawa unaofahamu vizuri, ni lazima tuwapate kwa ustawi wetu. Tuko sawa eh?
Sogeni, sogeni jamani, tusikilizane. Usaili umekamilika na nyie ndio mliobaki. Si kwa sababu hamna sifa za kuajiriwa, lakini kwa sababu ajira ni chache. Lakini la kuwasisitiza, tumieni ujuzi wenu, tumieni elimu mliokuwa nayo ili mwende mkajiajiri huko nje. Serikali sio sehemu tu peke yake ambayo inaweza kukupa mlango wa wewe kufanikiwa, lakini kuna mafanikio nje ya ajira za serikali. Lakini tumieni elimu zenu, ubunifu, ili basi mwende mkafanikiwe kule mtaani au mkatimize zile ndoto zenu.
Afisa,
Ndio kijana.
huyu hapa ndo dadangu anaitwa Hanifa, ndio ambaye nilikwambia umsaidie kwenye swala la kupata ajira.
Sawa, vipi mzigo umekuja nao?
Yeah, nimekuja nao bosi wangu, nimekuja nao.
Sawa. Ngoja nikakae na wenzangu tuone namna ya kufanya. Bila shaka binti atapata nafasi.
Afisa, nitashukuru sana afisa, nitashukuru sana.
Sasa utanitumia majina yake matatu.
Ndio. Sawa.
Lakini pia ningependa ungeniacha naye nijaribu kumdodosa maswali mawili matatu, nione ni kwa namna gani anaweza akaperform vizuri wakati tukimuita ofisini.
Sawa. Sawa afisa. Sawa.
Hamna shida.
Nashukuru sana afisa.
Sawa.
Nashukuru sana. Ngoja mimi niwapishe basi.
Hamna shida, hamna shida.
Hanifa, hata zungumza na afisa, mimi utanikuta kaunta ninakusubiria.
Sawa kaka.
Hanifa, kaka yako amekupambania, ametoa 500,000. Vipi wewe unajipambaniaje?
Kivipi sasa afisa, ikiwa hata pesa uliomba umepewa?
Hanifa, wewe ni msichana mzuri sana, unaonekana tena ni mwelewa, unashindwa hata kujiongeza. Nimevutiwa sana na wewe.
Kwa kweli mimi siwezi afisa.
Sawa, mimi sikulazimishi, lakini kumbuka pesa haiwezi kumaliza matatizo yako yote.
Samahani afisa, sitaki kukukwaza. Naomba unielewe kwa hilo na nahitaji kuondoka.
Sasa wadogo zangu, msisikitike, si ndio eh? Ajira zipo mtaani, kila mtu ana ujuzi wake, kila mtu ujuzi aliyousomea akautumia huo huo huko wapi? Mtaani. Najua hamtafeli. Hata sisi kufika hapa tuliomba hizi nafasi sehemu nyingi tofauti. Kwa hiyo na nyie endeleeni kuomba huku mkiwa mmefanyaje, mmejiajiri. Najua Mungu yupo na atajibu maombi yenu.
Kwanza poleni kwa masikitiko makubwa, lakini ndivyo hali ilivyo, unapaswa kuipokea jinsi mlivyoipokea. Niombe tu kuwasihi kwamba nyinyi vijana kwa kadiri mlivyopata na kwa kiwango mlichofikia sasa hivi, mnaweza mkapata ajira popote pale. Kuna marehemu Kanumba kama nilivyotangulia kusema, kuna Diamond, kuna Harmonize, ni wale wote vijana walikuwa mitaani, lakini baada ya kuwa wamequalify masomo yao wakajaribu kuomba ajira, ikakosekana ajira serikalini, matokeo yake wakajiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo msije mkakata tamaa, na nyinyi ipo siku mtakuja kufanikiwa kama hao wasanii wakubwa walioweza kufanikiwa. Nyinyi vijana mnajitambua tayari, mmeshasoma na mmesha qualify. Kwa hiyo hivi mlivyo mnaweza mkapata ajira sehemu mbalimbali, msije mkaitegemea serikali peke yake. Kwa hiyo hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo ndicho ambacho nataka niwasihi, niwaombe, na hapa mnapokuwa mitaani mjitahidi kuwaelimisheni hata wale wengine wanaotegemea serikalini. Serikali sasa hivi haina ajira, ajira zipo lakini ni chache. Kwa hiyo mnapaswa kujiajiri wenyewe. Asanteni sana.
Mimi cha kuwaomba tu ndugu zanguni, naomba mtulie, mjipe moyo, Mungu yupo na atawasaidia. Dada yangu hapo, naomba tulie, Mungu yupo, Mungu atawasaidia. Asanteni.
Nadhani mmesikia walioongea maafisa, basi nendeni mkayafanyie kazi, na mimi niwatakie safari njema wakati mnaenda kuendelea na mapambano yenu. Asanteni.
Vipi jamani, mnaenda wapi?
Tunaenda kwenye usairi.
Hem, njoni kwanza mara moja hapo tuzungumze.
Kwani Hanifa kuna nini?
Hamna kitu, ni mazungumzo tu.
Okay, twendeni tukaseme naye.
Kuna changamoto yoyote?
Na hapana. Vipi, mnaenda wapi kwani?
Jamani, tunakwambia tunaenda kwenye usaili, tuambie kuna nini?
Afu isitoshe Hanifa, tunavyozidi kujadiliana hapa sisi tunachelewa.
Mshachelewa tayari, maana kula usaili umeisha.
Usaili umeisha?
Ndio. Mimi mwenyewe hapa nimetoka kwenye usaili na majibu yaliyotoka ndo kama hivyo, mpaka vyeti vyenyewe nimempa Awena, ametangulia navyo. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kwenda alafu hakuna kitu mnachofuata. Ni bora mrudi tu nyumbani.
Kwa hiyo tumejichosha hata kubeba vyeti.
Sio kujichosha, mlikuwa na nia ya kwenda kupata kile mlichokuwa mnahitaji, ndio usaili sasa umeisha.
Shado, nilikwambia ukichelewa kidogo tu tayari.
I see.
Lakini huu muda sio wa kunilaumu mimi.
Lakini sio mbaya, Mungu pia atajibu maombi yetu.
Afu jamaa, mbona unapenda sana kunilaumu wewe?
Sasa ugomvi jamani, na nyie.
Sasa anaposema mimi nimesababisha, mimi ndo niliwalaza au?
Jamani, tumeshakosa sasa, kulaumiana tena ya nini?
Sikia Pendo.
Sasa kama
Kama jambo limeshindikana, jamani, mkubali limeshindikana.
Sasa tufanyeje hapa?
ila sio kunilaumu sasa. Bora ungesema kwamba tumechelewa wote tukajua tunashaurianaje.
Yaishe bana.
Hebu kama tunaenda twendeni basi, imeshaisha usaidi hamna, twendeni.
Twende wapi?
Wewe unataka uende wapi? Basi baki. Ah. Ndio sawa.
Sogeni vijana. Habari zenu?
Salama.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Poleni kwa janga la ajira.
Asante.
Nasikitika kuona serikali inawaambia mjiajiri, ikiwa hao wanaowaambia mjiajiri wameajiriwa. Inasikitisha sana. Poleni sana kwa hilo.
Asante.
Lakini pia kama hamtojali, kwenye kampuni yangu kuna ajira. Tuwasiliane, tutafutane, mtapata ajira vijana.
Asante kwa hilo.
Vijana, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Ajira za serikali haziwezi kuwapa utajiri. Lakini kwa mtu atakayehitaji utajiri, mimi kwenye kampuni yangu utajiri upo. Huo ndio uhalisia. Hakuna mtumishi yoyote wa serikali aliyeajiriwa na akawa bilionea. Kuna kijana mwenzenu hapa atashuka awasalimie. Anaishi maisha mazuri, yuko vizuri kwa ufupi, na kama nyie hamtojali basi atawapa mawasiliano, mtawasiliana naye.
Habari zenu?
Salama.
Ninaitwa Aka. Nahitaji urafiki na wewe. Okay, sio mbaya. Nadhani kwa sababu tumeonana kwa mara ya kwanza, ni rahisi kuonana kwa mara nyingine tena.
Napenda kuwa na marafiki kama wewe.
Jari basi naomba unipatie namba yako ya simu tafadhali. Naweza nikasave nani jina?
Utanisave aka.
Nimeachoka maisha magumu. Nipo rahisi kufanya chochote ili nipate maisha mazuri. Kufa maskini ni kujitakia, na kuwa tajiri ni maamuzi.
Nafsi yangu haijakubaliana kabisa na swala la kwenda kuajiriwa kwenye ile kampuni.
Kwa hiyo wewe hutaki kuajiriwa ili uweze kufanya kazi. Unataka ukae hapa nyumbani unasubiria kuolewa?
Pole lakini.
Pole pia.
My dreams I was dreaming all night. It's you I see now. My dreams I was dreaming all night. It's you I see now. I love you. Wendo kitu gani moyo nachopigania? Ninakesha usiku kuwaza, kwa moyo umekuwa king'ang'a. Oh, wanna miss you. When I see you, is a kiss you. Moyo wangu wa you, sina chanya zamani zaidi ya true love. Oh, I miss you. When I see you, is kiss you. Moyo wangu wa you, sina chanya zamani zaidi ya true love. Nimefunika masikio na macho sioni,